Za KTN leo wikendi. Umoja wa Afrika umeelezea wasiwasi kuhusu mgogoro ambao umekuwa ukitokota kati ya Kenya na Somalia, huku Somalia ikidai kuwa Kenya inaingilia maswala yake ya ndani. Mwenyekiti wa tume ya umoja huo Moussa Faki Mahamat amesema kuwa pana haja ya Kenya na Somalia kutafuta njia mwafaka ili kutatua mgogoro huo ambao unatishia kuyumbisha amani na usalama katika eneo la Pembe ya Afrika. Mgogoro huo unatarajiwa kujadiliwa kwa undani katika mkutano wa faragha wa viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya IGAD ambao Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Somalia Mohamed Farmaajo wanahudhuria.
Our conversations at the closed session today remain bound by the principles of IGAD, which include the sovereign equality of all member states, non-interference in the internal affairs of member states, but also the peaceful settlement of conflict through dialogue and the maintenance of regional peace, stability, and security.
The recent tension between Somalia and Kenya, two neighboring countries, which led to the breakdown of diplomatic relations, remain a serious concern for the African Union. I will therefore like to call on the two parties to open dialogue with a view to the resumption of these relations and ask IGAD to strongly encourage them in this regard. Kenya, it should be noted, is a troop contributing country to AMISOM and hosts a large community of Somali refugees.
Mtazamaji, mzozo unaozingira sekta ya afya nchini unatarajiwa kukithiri.